Mungu anakuonya. Kitabu cha Mathayo, Mungu anatuonya. Kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 10. Mathayo 3 mstari wake ni wa 10. Hata sasa shoka limekwisha kuwekwa tayari. Hata sasa shoka limekwisha kuwekwa tayari katika shina la kila mti, katika shina la kila mti. Basi kila mti, mti ni wewe, mti ni mimi. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Mtu ambaye amesikiza maonyo, mtu ambaye amesikiza injili ya Yesu Kristo inakwambia ugeuke kwa njia mbaya, inakwambia utubu na ugeuke kwa njia mbaya, hauleti matunda yanayostahili toba. Mungu anakwambia shoka limewekwa juu yako. Shoka ni hukumu, shoka ni hukumu. Mungu anakuhakikishia kama utageuka kutoka kwa dhambi, utubu, umwamini Kristo, Mungu anasema hukumu yake iko juu yako. Geuka kutoka kwa njia mbaya, kiri maovu yako, waachane nayo. Mungu haipendi dhambi, Mungu hataki dhambi, Mungu ana ushirika na dhambi. Anakuambia geuka kwa njia mbaya, anakuamuru, anatuamuru tugeuke kwa njia mbaya, kwa kutubu, kwa kutubu na kumwamini Yesu Kristo, na kumwamini Yesu Kristo. Mungu anasisitiza katika Yohana Mathayo 3:8, basi zaeni, basi zaeni matunda yastahilivyo toba. Mungu anakuambia ugeuke kwa njia mbaya, na matunda ya kugeuka kwa njia mbaya yaonekane. Matunda ya kugeuka kwa njia mbaya yaonekane.
Haleluya.
Hivyo ndio Mungu anasema. Mungu anakuambia matunda ya kugeuka kwa njia mbaya yaonekane. Geuka kwa uzinzi. Mungu hapendi uzinzi. Hamjaoana mnashiriki tendo. We nani? Hujaolewa unalala na wanaume. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya hiyo. Geuka kwa ulevi, geuka kwa chuki, geuka kwa waganga, geuka mpaka kwa dhambi ambayo tumeirithi kwa baba anaitwa Adamu. Kwa kuamini kazi Yesu Kristo amekufanyia. Geuka kwa njia mbaya. Mungu hapendezwi na njia mbaya. Mungu haipendi njia ya kinafiki. Mungu alimtoa Yesu Kristo. Yesu alitolewa. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu alitolewa uwe na uzima wa milele. Yesu ametolewa uwe na uzima wa milele. Geuka kwa njia mbaya. Mungu apendezwi na njia mbaya. Kiri dhambi mbele za Mungu, uachane nazo na uweke imani kwa damu, uweke imani kwa damu iliyomwagika Kalvari. Yesu aliyekuwa msalabani, Yesu hakustahili kwenda msalabani. Dhambi yako ndio ilimpeleka Yesu msalabani. Dhambi zangu ndio zilimpeleka Yesu Kristo msalabani. Yesu akapigwa mijeledi, Yesu akatemewa mate, Yesu akapigwa misumari, Yesu akauawa kwa ajili ya dhambi zako, na dhambi zangu. Leo Mungu anakuambia geuka kwa njia hizo. Yesu akazikwa kwa ajili ya dhambi zako na zangu. Siku ya tatu Yesu akafufuka. Siku ya tatu Yesu akafufuka ili mimi na wewe tuhesabiwe haki. Warumi 4:25. Yesu alitolewa kwa ajili ya dhambi zetu, alitolewa kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Yesu ametolewa. Utafanya nini na Yesu Kristo? Utafanya nini na damu yake? Mungu anasema hukumu imeinuliwa tayari, Shoka tayari limeinuliwa, hukumu tayari imeinuliwa. Kama utageuka kwa njia mbaya, Mungu atakuhukumu. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba na imani kwa Yesu Kristo. Mungu anataka toba na imani kwa Yesu Kristo. Wengine wanavuka feri waenda ng'ambo ile kwenda kwa waganga, wengine hawajaoana, mmeshikana tu mikono, mnaelekea kusini. Wengine anatoka huku anaenda kule kulewa. Mungu anakuambia geuka kwa hiyo njia, hauna muda wa kufanya huo uchafu, muda umeisha. Muda wako wa kuishi maisha machafu umeisha. Mregelee muumba wako, mregelee muumba wako kwa kutubu dhambi na kuiamini Injili ya Yesu Kristo. Kuingia mbinguni hakuna shortcut, lazima utubu dhambi. Kuingia mbinguni formula ni moja, lazima utubu dhambi, na jibu ni moja, lazima muamini Yesu Kristo. Kuingia mbinguni formula ni moja, lazima utubu dhambi, lazima ugeuke kwa dhambi, na jibu ni moja, lazima muamini Yesu Kristo. Mungu anataka toba, hataki unafiki. Mungu anataka toba, hataki unafiki. Geuka kwa njia mbaya. Kumbuka dhambi yako na yangu ndio ilimweka Yesu msalabani. Bado naendelea kufanya hivyo, bado naendelea kutukana, bado naendelea kuishi katika kutokuamini kwamba Mungu alimtoa Yesu dhambi yako ya Adam, dhambi tulizorithi, dhambi tulizotenda, maovu tuliyoyatenda yahukumiwe, tuoshwe na damu ya Yesu Kristo. Mungu anajua dhambi zako zote. Mungu anajua njia zako zote mbaya. Anakuita utubu na umwamini Yesu Kristo. Amina.